Baba yetu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakushukuru, asante kwa kutupenda, asante kwa kutujali, asante kwa neno lako, asante kwa uaminifu wako wa ajabu juu yetu. Tunalibariki jina lako kwa wewe ni mwema na ni mwaminifu kwetu. Katika jina la Yesu wote tuseme amen. Alafu tuketi sasa. Tunaenda moja kwa moja katika somo letu la leo. Mungu akubariki sana wewe ambaye unafuatilia masomo yetu mahali popote unaposikiliza, iwe ni katika Isaya Kapagi TV au katika Rungwe FM Radio 102.5. Mungu awabariki sana watu wa Mbeya ambao mnafuatilia, napata simu zenu. Mungu awabariki sana watu wa Tunduma, napata habari zenu. Mungu awabariki mno kule Makete. Mungu awabariki sana kule Kyela, napata simu zenu. Mungu awabariki sana watu wa Tukuyu wote na Njombe pia. Mungu awabariki kwa usikivu wenu mzuri. Basi leo moja kwa moja bila kupoteza wakati tunaenda kusikiliza somo la linalohusu siku za mwisho. Ni somo ambalo linakwenda kuzifunua siri ambazo zimefichika machoni pa watu wengi. Na somo letu la leo, unabii wa mto Frati kukauka umetimia. Unabii wa mto Frati kukauka umetimia. Kichwa cha somo letu la leo, unabii wa mto Frati kukauka umetimia. Hayo tunayapata katika kitabu cha Ufunuo Yohana mlango ule wa 16 mstari ule wa 12. Mungu kwa Yesu Kristo hakutuacha gizani, hakutuacha katika upofu ili tufikie mwisho wa dunia pasipo kujua. Mungu kwa upendo wake mkubwa ameachilia maandiko wazi wazi ili tuweze kufunuliwa mambo ya mwisho wa dunia. Na moja ya tukio la kutisha na la kushangaza watu wengi ambalo linatimia katika Biblia zetu ni mto Frati kukauka. Kuna mambo gani mto Frati ukikauka yanakwenda kutokea? Hilo ndilo somo letu la leo. Kaa makini kusikiliza, mpigie simu ndugu yako ambaye yuko mbali, mwambie afungulie redio Rungwe FM Radio 102.5. Kuna somo la ajabu, mwambie hivi, ufunuo wa ajabu unasikika leo redioni. Tuangalie katika Ufunuo Yohana mlango wa 16 mstari ule wa 12. Na huyo wa sita akakimimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati, maji yake yakakauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme wakao katika mawio ya jua. Bwana Yesu asifiwe. Yohana aliyekuwa mwanafunzi wa Yesu, aliyekuwa karibu na Yesu, katika mitume wote waliokuwa pamoja na Yesu walikuwa wamekwisha kufa, lakini huyu Yohana yeye hakufa. Walijaribu kumchoma kwenye mafuta, ilishindikana. Walitumia kila mbinu ili aweze kufa Yohana, ilishindikana. Sasa akiwa katika kisiwa kiitwacho Patmo, ndipo alipotokewa na huyu Yesu aliyekufa akafufuka akapaa zake kwenda mbinguni. Sasa amemwambia mambo mengi, amemweleza mambo mengi kuanzia Ufunuo mlango wa kwanza, mambo mengi sana wengi tumewahi kuyasikia na kuijifunza. Sasa baadaye akamwambia Yohana kwamba siku za mwisho, mwisho mwishoni kabisa, mto Frati utakauka. Na ule mto Frati ukikauka, kuna sababu zake ambazo zitakwenda kutokea, tutaziona baadaye, lakini kwa sasa hebu tuendelee basi, tuanzie chini, twende polepole mbele ili tuweze kufika sasa. Kwa nini mto Frati umekauka? Ni ishara gani iko ndani ya mto Frati? Mapema mto Frati chanzo chake ni Uturuki.
Mto Frati unaanzia nchi ya Uturuki. Katika vitu vya kuvijua kama Mkristo katika Biblia ni haya mambo muhimu sana haya. Mto Frati chanzo chake ni Uturuki, umeanzia Uturuki unakuja Syria. Sasa tunaposema Syria ni nchi ambazo ziko karibu kabisa, ni nchi takatifu, nchi ya Israeli. Sasa ukitoka chanzo chake ni Uturuki, unakuja Syria. Syria ndo kabisa karibu kabisa na nchi takatifu, nchi ya Mungu. Ukitoka Syria unashuka sasa kuja nchi ya Iraki. Nchi hizi zote nilizokuambia ni nchi zinazokaribiana kabisa na nchi ya Israeli. Sasa wakati kanisa limenyakuliwa, wakati watakatifu wamepaa kwenda mbinguni, kutakuwepo na miaka mitatu ya mwanzoni. Maana dhiki ile ni miaka 7 kamili, lakini miaka mitatu na nusu ya mwanzoni mpinga Kristo ambaye hivi ninavyoongea yupo kabisa, ila amefichwa tu mahali. Ni mtu ambaye ana akili nyingi sana, ni mtu ambaye ana ufahamu mkubwa sana kisiasa, kidini, mambo ya uchumi na vitu mbalimbali. Na jambo la ajabu, nataka ufahamu ndugu yangu Mkristo kwamba hivi ninavyoongea mpinga Kristo tayari nchi ya Israeli ambako ndiko hasa anatakiwa aende akaanzia kufanya kazi Israeli, atakwenda kuketi kwenye lile hekalu ambalo litajengwa hivi punde, sio muda mrefu, mwaka huu mwezi wa 11 linatakiwa hekalu la Israeli lililobomolewa miaka mingi, na pale palipokuwa na hekalu lile la Sulemani sasa pamejengwa msikiti wa Waislamu. Sasa unatakiwa uvunjwe ule msikiti muda mfupi sana ujao, alafu wanajenga hekalu. Nchi za Kiarabu wamewaruhusu Wayahudi kwamba hakuna sababu ya kuleta fujo, vunjeni huo msikiti, jengeni hekalu ili muweze kumwabudu huyo Mungu wenu vizuri, yaani waanze kutoa sadaka. Na tarehe 24 mwezi huu, wiki hii tunaimalizia, Wayahudi walikuwa wamechoma sadaka tarehe 24 na 25, wamechoma sadaka kwa ajili ya kuwatakasa makuhani. Ndugu zangu, tuko mwisho, tumekaribia na mwisho kabisa. Ukisoma katika Kutoka 19 unaona wachome sadaka na wachukue majivu kwa ajili ya kuwatakasa makuhani. Wa nini makuhani? Makuhani ambao watakuwa sasa wanaandaliwa Walawi, wanatengwa Walawi kwa ajili ya kuanza kuitoa hiyo sadaka. Na nimekwambia hilo hekalu linatakiwa liwe tayari mwezi wa 11 mwaka huu, na sasa tayari Waisraeli wameshachoma sadaka hiyo, tayari wamewaandaa Walawi kwa ajili ya huduma hiyo, maanake wamewatakasa, wamewatenga, wanawaandaa kwa ajili ya kuanza kutoa sadaka maalum katika ile hekalu. Sasa wote tunafahamu lile ni hekalu la Wayahudi la kimwili ambalo lilikuwepo Agano la Kale, na sasa baada ya Yesu kuja lile hekalu lilikuwa limebomolewa. Lilibomolewa mwaka 70 baada ya Yesu kuja. Sasa kitu kilichofuata, Yesu Kristo amekaa ndani ya mioyo yetu, amekaa ndani ya mioyo yetu, sisi ndiyo hekalu lake. Sasa nini kinafuata? Manake Yesu sasa anaondoka kwetu sisi mataifa, anarudi tena Israeli kwenye hekalu. Sasa nisikilize vizuri, usichanganyikiwe. Kunatakiwa ule msikiti uliojengwa juu ya palipokuwepo hekalu la Mfalme Suleiman unatakiwa uvunjwe mwaka huu na wajenge hekalu ambalo hilo hekalu ndipo atakapokwenda Waisraeli kutolea sadaka hapo, na ndipo Yesu atakapokuja mwishoni baada ya miaka 7 kuishi. Lakini kabla ya Yesu kuja, mpinga Kristo atakaa hapo. Sasa sikiliza vizuri, Mpaka sasa hivi tunavyoongea leo, tarehe ya leo, Waisraeli muda mfupi umepita, walikuwa wanapiga kelele kwa sababu wamemsikia huyo mpinga Kristo ya kwamba ni mtu atakuja kutuliza vita, ataleta amani huku Ulaya. Waisraeli wamejua habari hizo na sifa zake. Kwa taarifa yako, Waisraeli wanasema Ukristo uondolewe kabisa Israeli, na mtu yeyote anayehubiri Ukristo aondolewe katika Israeli au afungwe. Hebu sikiliza vitu hivyo, tuko karibu kabisa na mwisho. Na ashukuriwe tu waziri mkuu wa nchi ile alizuia jambo hilo kwamba acha Wakristo wahubiriwe. Kwa nini? Wanasema sisi tunamtaka huyo mpinga Kristo huyo ndo aje. Saa hizi wanapiga kelele maelfu kwa maelfu, wanamtaka mpinga Kristo huyo aje. Tuko mwisho, mwishoni kabisa, mwisho wa dunia. Karibu Yesu anakuja kuja kutuchukua. Sasa turudi kwenye somo letu, turudi kwenye somo letu, tena turudi kwenye somo letu, tuangalie kwa nini mto Frati umekauka. Ndugu zangu wapendwa, mto Frati unakauka kwa sababu maalum, kwa ajili ya baada ya kanisa kunyakuliwa kutatokea mageuzi ya mpinga Kristo kuudanganya ulimwengu kwa hila, ili watu wapokee namba 666. Hii miaka 3.5 ya kwanza, watu wengi watadanganywa, watu wengi watapotoshwa, watu wengi watapewa hiyo namba 666 ambayo imeandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 13. Tuangalie pale Ufunuo wa Yohana mlango wa 13 mstari wa 17 mpaka 18. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa anachapa ile, yaani jina la mnyama yule na hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Sasa wapendwa, ni hivi, hii miaka 3.5 ya mwanzo mpinga Kristo atakuwa na udanganya ulimwengu kwamba mtu yeyote akitaka chakula, akitaka mafanikio, akitaka baraka, lazima ajiunge na mimi, lazima aende sambamba na vile ninavyotaka. Kwa hiyo watu wengi watajiunga naye kwanza kwa sababu ya uchumi ni mgumu. Kuna mtu ananiuliza swali, mbona maisha yamekuwa magumu sasa? Mbona hali ya maisha imekuwa ni mgumu sana wakati huu? Ndio, huu ni mwanzo. Huu ni mwanzo. Mpinga Kristo anaandaliwa mazingira, anakamata pesa, anavificha pesa. Akisha kuzificha pesa, anataka baadaye azitoe fedha kwa kila mtu atakayemkubalia ampe chip. Chip ni kitu gani? Chip ni kidude kidogo sana, ni kidonge kadogo sana, mfano wa kidonge ningesema, ambako hako kakitu kana mtandao ndani yake, kana mawasiliano, ni kama mfumo wa redio, vile tunavyosema redio ina mfumo fulani ambao unanasa mawimbi, unanasa mawimbi mbali. Sasa ndivyo ilivyo nako kachipu, ukipewa wanakuweka kwenye kipaji cha uso au kwenye mkono wako wa kulia. Kakikaa hapo kanakuwa kanawasiliana, mfano wa simu. Simu hizi tunazozitumia mikononi unayo hapo ulipo, lakini ina kitu kinachonasa sauti kutoka kwenye mnara pale juu angani. Kuna mnara pale juu, kuna satellite pale juu, juu ya anga. Wazungu wameweka minara juu ya anga huko. Kwa hiyo inanasa sauti, ikinasa sauti yako kwenye simu inaenda pale juu, inatupa kwa muhusika unayetaka kuongea naye. Hivyo hivyo mpinga Kristo atatoa chipu hizo kwa wanadamu. Yeyote ambaye ana shida, kwa mfano anahitaji msaada kwake, na itakuwa ni lazima mapolisi watazunguka kila mahali kuhakikisha wanamtafuta mtu ambaye hana namba 666, na maisha yatakuwa ni magumu sana zaidi ya hapa tulipo. Manake wakati huo maisha yatakuwa chakula hamna, madawa hakuna, madawa yapo lakini huwezi kupata yale madawa mpaka uwe na namba hiyo 666. Na kuna nchi zitakataa huyo mpinga Kristo kwa sababu ana nguvu ya kijeshi, Atakuwa anazipiga hizo nguvu, hizo nchi, atakuwa anazipiga hizo nchi ili wakubali, na nchi nyingi zitapinduliwa. Nchi nyingi zitapinduliwa, nyingi sana, nyingi sana. Ukisoma kitabu cha Danieli utaona Danieli anazungumza, anatoa unabii huo kwamba nchi nyingi sana zitapinduliwa, nyingi sana, nyingi sana zitapinduliwa. Nchi nyingi zitamfuata na watu wengi watamkubali mpinga kwa sababu maisha ni magumu. Sasa watafanyaje? Inabidi watu wengi wamkubali. Ukiangalia katika Danieli mlango wa 11, mstari ule wa 39, naye Danieli 11 mstari wa 39, naye ataziteka nyara ngome zote. Nasema, narudia tena, naye ataziteka nyara ngome zenye nguvu kwa msaada wa Mungu mgeni, Mungu herufi ndogo, maanake kwa msaada wa shetani mwenyewe. Na yeye atakayemshambulia atamuongeza kwa utukufu, naye atawapa kumiliki wengi. Unaona, yani nchi yoyote itakayokubali hizo chipu za mpinga Kristo, huyo mpinga Kristo atazipa nguvu na mamlaka zaidi, na naye ataigawa nchi kwa rushwa. Mipaka unayoiona sasa hivi inafanya kazi Tanzania, Kenya, itavurugwa, itakuwa chini ya umiliki wake sasa huyo mpinga Kristo. Na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana naye, na mfalme wa kaskazini atamshambulia kama kwa upepo wa kisulisuli, pamoja na magari ya vita na wapanda farasi na merikebu nyingi. Naye ataingia katika nchi hizo za uzuri na kufurika na kupita katikati. Tena ataingia katika hiyo nchi ya uzuri, na nchi nyingi zitapinduliwa, nchi nyingi zitapinduliwa na huyo mpinga Kristo. Ukikataa na wananchi wako, mimi sitaki kupokea namba hizo, sitaki kupokea, utakupokea tu. Anakupiga kwa kutumia majeshi yake. Watu wengi watapokea hiyo namba 666. Warokole, tuwe macho. Wewe uliokoka leo, kama utabaki utakutana na haya: chakula kitakuwa hakipo, maji yatakuwa hayapo, kila kitu kitakuwa hakipo. Watakaokuwa wanavipata ni wale tu ambao wana namba 666. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mpaka hapo najua nimeeleweka vizuri kwamba tuwe macho. Hata kama ukawa umebaki hujanyakuliwa, usikubali namba ya mpinga Kristo 666. Kataa, bora ufe ili uende mbinguni, kwa sababu mpinga Kristo huyo ni muongo. Hataweza kusimamia uchumi wa dunia nzima, ni muongo. Shetani ni mwizi, shetani ni mwizi, hawezi kusema ukweli, hawezi kusema ukweli. Jambo litakalofuata, ataudanganya ulimwengu. Atakapodanganya ulimwengu, watu wakikubaliana naye tu, watakapomkubali tu, atawakimbia wote, atawaacha wote. Ndipo sasa itakapokuja kipindi cha miaka 3.5 ya mwisho, ambapo kutakuwa na hali mbaya sana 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 sana. Sasa katika kile kipindi cha mwisho ndipo hasa nataka nianzie hapo, yaani miaka 3 ile ya mwisho ndiko kutakuwa na vita vibaya mno, vita vizito mno, vita vibaya mno vitatokea. Sasa hivyo vita ndivyo ambavyo vitakwenda mpaka mwisho. Vita vinaitwa vita vya Harmagedoni, mwisho kabisa, ambavyo vitamleta Yesu. Yesu ndio atakuja kuvinyamazisha hivyo vita. Sasa huo mto Frati kukauka, tuangalie kwanza katika Ezekieli tuone kitu gani kitatokea, alafu nitakwambia mto Frati kwa nini unakauka. Tunaishi siku za mwisho, tunaishi siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi siku za mwisho. Twende katika Ezekieli, twende katika Ezekieli mlango ule wa Ezekieli mlango ule wa 38. Ezekieli 38 tuanzie mstari wa kwanza mpaka wa 6. Neno la Mungu linasema hivi, Ezekieli 38 mstari wa kwanza mpaka wa 6, 18 mpaka 23. Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, kaza uso wako umwelekee Gogu. Gogu ni Urusi, wa nchi ya Magogu, mkuu wa Roshi. Roshi ni Urusi, Mesheki na Tubali. Mesheki ndio huko huko, ndio Moscow ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anakwambia Tubali, Tubali ni Siberia ya sasa hivi. Ukatabiri juu yake useme, Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu yako ewe Gogu, manake Urusi, mkuu wa Roshi, manake Urusi, na Mesheki na Tubali, nami nitakugeuza na kukutia kurabu katika mataya yako, nami nitakutoa pamoja na jeshi lako lote, farasi na hao wapandao farasi, wote wamevaa silaha za namna zote, jeshi kubwa sana, wenye ngao na kigao, wote wakishika upanga, Wajemi na Kushi. Wajemi ni Irani na Iraki, hiyo ndio Wajemi na Kushi na Putu, pamoja nao wote wana ngao na chapeo, Gomeri na vikosi vyake vyote, nyuma ya Togarma, pande za mwisho za kaskazini, na vikosi vyake vyote, naam watu wengi pamoja nawe. Twende mstari wa 18, mstari wa 18 mpaka mstari wa 23. Angalia, anasema 18 mpaka 23, Biblia inasema itakuwa katika siku hiyo, hizo siku za mwisho, Gogu atakapokuja kupigana na nchi ya Israeli, asema Bwana Mungu, ghadhabu yangu itapanda katika mianzi ya pua yangu, kwa maana katika wivu wangu na katika moto wa ghadhabu yangu nimenena, hakika katika siku ile kutakuwako tetemeko kubwa katika nchi ya Israeli, hata samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa kondeni na vitu vyote vitambaavyo juu ya nchi na wanadamu wote walio juu ya uso wa nchi watatetemeka mbele ya uso wangu, nayo milima itatupwa chini na magenge yataanguka na kila ukuta utaanguka chini, nami nitaitia upanga uje juu yake katika mlima yangu yote, asema Bwana Mungu. Nao upanga wa kila mtu utakuwa juu ya ndugu yake, nami nitamhukumu kwa tauni na kwa damu, nami nitanyesha mvua ifurikayo na mvua ya mawe kubwa sana, na moto na kiberiti juu yake na vikosi vyake na watu wa kabila nyingi waliopo pamoja naye. Nami nitajitukuza na kujikuza na kujitakasa na kujidhihirisha mbele ya macho ya mataifa mengi, nao watajua kuwa mimi ndimi Bwana. Haleluya! Ndugu zangu wapendwa, sasa ni hivi kule mbele, na wengi wanasema hivi, kuanzia mwaka 21 mpaka mwaka wa 30 hii kazi inatakiwa iwe imekwisha. Ndivyo wanavyosema wapinga Kristo. Mpango wa mpinga Kristo, hawa wote madevil worship hawa, mpango wao wa kufanya dhambi wameweka kwamba ni mwisho mwaka 30, 2030. Kwa hizi kazi wamepanga kwamba zifanyike kuanzia mwaka 2021 mpaka mwaka 2030, wawe wamemaliza. Mwenye masikio na asikie, mwenye kunielewa na anielewe. Kwa hiyo sasa ni hivi, nchi ya Urusi itakusanya nchi hizo nilizokwambia, Uturuki, Iraki na nchi nyingi zitakwenda pamoja na yeye. Hizi nchi na Afrika pia, mfalme wa kusini na Afrika pia na yenyewe itaenda kuungana na Urusi. Hawa wote kwa hasira kubwa, kama tulivyosoma katika Biblia zetu katika Ezekieli hii 38, wote hawa wataenda kupigana na taifa la Israeli unalolisikia leo, kwamba kwa nini wewe Israeli unatumiwa sana na Mungu, kwamba kwa nini wewe Israeli una Mungu sana. Hii chuki yote unayoiona leo ya nchi za Kiarabu, wote wanamchukia Israeli, itadhihirika hapa. Lakini hawa wote watapigwa, hawa wote watapigwa, hawa wote wataaibishwa. Zekaria, tusome katika Zekaria tena, tufungue Biblia zetu katika Zekaria mlango ule wa 12. Angalia katika Zekaria mlango ule Haya ndo maneno ya kuyasikiliza, sikiliza kwa makini. Haya ndo matukio ya mwisho kabisa. Zekaria 12 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Ufunuo wa neno la Bwana juu ya Israeli. Haya ndiyo asemayo Bwana azitandaye mbingu, awekaye misingi wa dunia, aiambiaye roho ya mwanadamu ndani yake, angalia, mimi nitafanya Yerusalemu kuwa kikombe cha kuyumbayumba kwa watu wa kabila zote. Ndo hao nimekwambia, wazungukao pande zote. Tena nitakuwa juu ya Yuda pia wakati wa kuhusuliwa Yerusalemu. Kuhusuliwa manake ni kutekwa. Hayo mainchi sasa niliyokuambia tuliyoyasoma kutoka mwenyekiti wao mkuu, kiongozi wao ni Urusi. Watakusanyika wote sasa, watakuja wakae hapo karibu nilipokuambia, karibu kabisa katikati ya nchi ya Syria na nchi ya Iraki. Hapa ndizo nchi ambazo zitawavuta waje hapo ili waende kumpiga Israeli. Ndio maana mto Frati umekauka. Ili sasa hayo majeshi kutoka kaskazini, sasa Urusi na nchi nilizokuambia zinashuka zinakuja hapo sasa Uturuki kwenye chanzo cha huo mto, alafu zinashuka zinakuja Syria. Hizo nchi, hayo majeshi makubwa ni majeshi, tutaiona baadaye, ni majeshi ya wanajeshi milioni 200. Tutasoma baadaye kidogo, sio muda mrefu nitakusomea andiko hilo. Ni majeshi ya wanajeshi milioni 200 kutoka Afrika, wanasema ni milioni 50, na nchi nyingine na nchi nyingine. Kwa hiyo kutakuwa na watu wanajeshi milioni 200 watashuka kupitia huo mto Frati uliokauka, wanashuka ili waende katika hizi nchi nilizokutajia, nchi tatu hizo, karibu kabisa na Israeli, ili kuishambulia. Tena itakuwa siku hiyo nitafanya Yerusalemu kuwa jiwe la kuwaelemea watu wa kabila zote. Hao niliokuambia kutoka Afrika, unasema ni milioni 50 ya wanajeshi watatoka, watu watakaojitwika. Niangalie mstari ule wa 3, turudie tena. Tena itakuwa siku hiyo nitafanya Yerusalemu kuwa jiwe la kuwalemea, yani nitawaelemea hayo mataifa, watu wa kabila zote, wote watakaojitwika jiwe hilo watapata jeraha nyingi, na mataifa yote ya dunia watakusanyika pamoja juu yake katika siku hiyo, asema Bwana. Nitamtia kila farasi. Ukisikia farasi hapo ni magari ya kivita, ushangao, na yeye ampandaye huyo ni askari. Nitamtia wazimu, nami nitaifunua nyumba ya Yuda pamoja nitaifunua, yes, nami nitaifunulia nyumba ya Yuda macho yangu, nami nitamtia upofu kila farasi na wa hizo kabila za watu, na wakuu wa Yuda watasema mioyoni mwao, wenyeji wa Yerusalemu ni nguvu zangu katika Bwana wa majeshi Mungu wao. Siku hiyo nitawafanya wakuu wa Yuda kuwa kama kigae chenye moto katika kuni, na kama kinga cha moto katika miganda, nao watateketeza watu wa kila kabila wawazungukao. Umenielewa? Wanawazunguka upande wa Syria, upande wa Iraki chini yake, pande zote, upande wa mkono wa kuume na upande wa mkono wa kushoto. Na baada ya haya Yerusalemu utakaa mahali pake, naam hapo Yerusalemu. Naye Bwana ataziokoa hema za Yuda kwanza, ili utukufu wa nyumba ya Daudi na utukufu wa wenyeji wa Yerusalemu upate kutukuzwa kuliko ule wa Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimekwambia ndiyo sababu ya mto Frati kukauka. Mto Frati utakauka kama nilivyokuambia, ili kuyaruhusu hayo majeshi yashuke. Nataka niwaambie ndugu zangu, tuko mwisho wa dunia. Hivi ninavyokufundisha somo hili, kuna vita vibaya vinaendelea vya ufalme na ufalme, na Yesu alishasema kutakuwa na vita kati ya ufalme na ufalme, sio taifa tena, ufalme na ufalme. Taifa ni ndugu kwa ndugu, ufalme ni nchi kwa nchi. Chokochoko zimeanza, nisikilize vizuri. Wakati huu Urusi inapigana na nchi ya Ukraine, wote tunafahamu. Wakati Urusi anapigana na nchi ya Ukraine, jambo linalofanyika hapa si kwamba Urusi anapigana na Ukraine, sio kweli, sio kweli. Hapa Ukraine ni chambo tu, hiki ni chambo tu.
Ndiyo fukuto, kutakuwa na vita endelevu mpaka vifike hapo kwenye vita niliyokuambia. Sasa hivi Urusi anapigana na Ukraine. Wakati wanapigana na Ukraine, lakini ukweli sio kweli. Ukraine asingekuwa na nguvu hizo za kushindana na taifa kubwa kama Urusi. Hapana. Ndani ya Ukraine kuna nchi ya Marekani. Wamarekani wamepeleka wanajeshi wengi sana na vifaa vingi sana Urusi, Ukraine ili kushindana na Urusi. Lakini sio hilo tu. NATO ni nchi za Ulaya ambazo zimeunga umoja pamoja na Marekani, na wenyewe wako Ukraine wakipigana na Urusi. Sasa Urusi na yeye hajanyamaza kimya. Urusi na yeye amejiunga na nchi nyingine, yuko na China. Kwa hiyo kuna Urusi, kuna China, kuna Korea Kaskazini, kuna Irani, nchi yenye silaha nzito. Sasa mfalme wa kaskazini kibibilia inasema anatakiwa ampige mfalme wa mawio ya jua, yani magharibi. Maana yake nini? Maana yake hivi vita vya Urusi unavyovisikia, ndugu zangu, watapigana hiyo vita, mwisho wake Marekani na NATO watapigwa kisawasawa, watashindwa. Huu ndio mpango umepangwa na Mungu kabisa. Watashindwa hizo nchi za mawio ya jua, watashindwa vibaya. Baada ya kushindwa vibaya, wakishamaliza hiyo kazi sasa, ndipo akili yao na nguvu yao na mawazo yao na hasira yao. Israeli alikuwa anasaidiwa sana na Marekani. Israeli anasaidiwa sana na Ujerumani, anasaidiwa sana na Uingereza. Sasa ndugu zangu, twendeni tupeleke nguvu zote kwa Israeli. Sasa amempiga Marekani na washirika wake. Sasa ndipo atashuka aje apigane na Israeli. Tuko mwisho wa dunia. Bwana asifiwe. Mto Frati utakauka sasa, nimekwisha kukwambia. Naomba niyasome sasa ili uelewe vizuri katika Ufunuo Yohana mlango wa 9. Tusome unabii umetimia. Tusome katika Ufunuo Yohana mlango wa 9. Vijana, andikeni mambo haya. Msiandike mambo ya kwenu tu, andikeni vitu hivi vya kuwafundisha wengine. Watu wa Mungu, andikeni haya mambo, mwisho umefika. Angalia Ufunuo Yohana mlango wa 9 mstari wa 13 mpaka 16. Biblia inasema, malaika wa sita akapiga baragumu, nikasikia sauti moja iliyotoka katika zile pembe za madhabahu ya dhahabu iliyo mbele za Mungu, ikimwambia yule malaika wa sita aliyekuwa na baragumu, wafungue na hao malaika wanne waliofungwa kwenye mto mkubwa Frati. Wale malaika wanne wakafunguliwa, waliokuwa wamewekwa tayari kwa ile saa na siku na mwezi na wakati, ili kwamba waue theluthi ya wanadamu na hesabu ya majeshi ya wapanda farasi. Nisikilize mstari wa 16, wale niliokuambia kutoka kaskazini. Mstari wa 16, na hesabu ya majeshi ya wapanda farasi ilikuwa 20,000 mara 10,000, nalisikia hesabu yao. Jibu lake ni milioni 200. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nipe masikio yako niangalie vizuri. Ule mto Frati hivi tunavyoongea umekwisha kukauka mwaka mmoja na nusu, umeshakauka tayari. Ulikuwa tegemeo kwa watu wengi wanaoishi karibu na huo mto, lakini sasa ule mto umekauka. Sasa una mwaka mmoja na nusu. Kama unavyofahamu mwanadamu, wataalamu watafiti wameenda kufanya utafiti katika mto Frati uliokauka. Mungu wangu, wamekutana na pango. Kwa wale wenye simu kubwa, kama unajua lugha ya Kiingereza, basi unaandika, tafuta mto Frati, Euphrates unaandikwa hivyo. Ukitafuta mto Frati utakutana na habari ninazokuambia, utauona kwa macho umekauka kau kabisa. Sasa walipokuwa wanafanya utafiti, wamekutana na shimo moja kubwa sana katikati ya mto. Mto umeshakauka, hapo katikati wamekuta kuna shimo kubwa, alafu ndani yake kuna kama vinyumba nyumba, kama mashimo mashimo mengine huko ndani. Sasa wanasema Wamesikia kuna sauti za ajabu zinalia huko ndani ya shimo. Kuna majitu yanapiga kelele, kuna majitu yanapiga kelele kwa nguvu sana, kana kwamba yanataka kutoka. Nimekwambia, nirudie tena, Ufunuo Yohana mlango wa 9 mstari ule wa 13, mstari wa 14, ikimwambia yule malaika wa sita aliyekuwa na baragumu, wafungue hawa malaika wanne waliofungwa. Unawasikia malaika wanne hawa kwenye mto mkubwa Frati. Kumbe ndugu zangu, ni mambo ya wazi kabisa. Wale malaika wanne wakafunguliwa, walikuwa wamewekwa tayari kwa ile saa na siku na mwezi na mwaka, ili kwamba waue theluthi ya wanadamu. Sasa hayo majitu yanapiga kelele mpaka sasa hivi, ni mapepo. Wanasema shetani alipoasi kule mbinguni, unajua mbinguni kuna malaika wa ngazi tofauti, wa aina tofauti. Moja ya mapepo yaliyoasi mbinguni yalitupwa yako kuzimu chini, mengine yamefungwa chini kabisa, lakini mojawapo mengine ndiyo hayo manne hayo yamefungwa kwenye mto Frati. Sasa hivi wataalamu wamefika, wameona, na hayo mapepo yanapiga kelele, yanatoa sauti mbaya sana za utisho. Wenye kurekodi wamerekodi na zinasikika. Mimi nimezisikia kwa masikio yangu, ni sauti mbaya, ni kama madude fulani, sijui madude gani. Nasema hivi, tumekaribia mwisho kabisa, na haya madude yakishafunguliwa tu yataua watu. Duniani tuko watu kama bilioni 7. Anaposema yataua watu kama theluthi moja na pointi kadhaa, manake ni watu karibu bilioni 1 na pointi something, labda na pointi 7 duniani watu watakufa kwa hayo majamaa. Lakini pamoja nayo ndiyo yatakayowashawishi huyu mfalme wa kaskazini ashuke kwenda Israeli, kwenda kuwapiga Israeli. Ndiyo sababu nasema mtu kama ni Mkristo usiichukie Israeli, uipende Israeli, maana ni ndugu zetu, ndiko hasa mwanzo wa Ukristo wetu. Tumekaribia na mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ukihubiri maneno kama haya watu wanakuwa hawayapendi sana. Watu wengi hawayafurahii. Ukihubiri maneno kama haya wengi hawayapendi, wanachukia. Watu wengi wanasema huyu anaongea vitu gani hivi, vitu vya kawaida tu. Walishasema watu zamani, mwisho mwisho walishasema zamani. Lakini ndugu yangu, mto Frati ulikuwa hujakauka. Mto Frati umekauka. Tukizidi mwaka 2027 haya mambo hayajatokea, mimi sijui. Nimesema kama mimi. Mungu atusaidie. Wakati huu ndugu zangu, waovu wanaendelea kufanya uovu wakati huu. Waovu wanaendelea kufanya uovu wakati huu tunapoongea. Usiwasikilize watu mitaani wanakwambia haya yalishasemwa, hayana shida, tuliwahi kusikia. Mbona tuliwahi kusikia? Yasikutishe, achana nao. Ukisoma katika Danieli, Biblia inasema kwamba wala hawatajua waovu uovu wao, hawatafahamu kwamba tunafanya uovu, lakini watakatifu watazidi kujitakasa. Nikushauri wewe unayenisikiliza kwa makini masomo ya mwisho wa dunia. Huu ni mwisho wa dunia, kaa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, Yesu alisema kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu. Wakati wa Nuhu walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanakula, walikuwa wanakunywa, walikuwa wanaoa, walikuwa wanaolewa. Usifikiri kuoa na kuolewa ni huku nako kujua. Kuoa ni huku hapa. Siku hizi ndugu zangu, ukienda kwenye ma night club au kwenye maukumbi ya starehe, yani sasa hivi tunavyoongea usiku wa manane, wengi tunalala manyumbani, hatuna habari vitu vinavyoendelea. Ukienda katika makumbi ya starehe usiku wa manane, nenda saa 2, saa 3, saa 4, saa 5 mpaka saa 10 wakati mwingine asubuhi. Watu wanafanya dhambi, watu wanakula manyama, wanakula vyakula vya ajabu, wanakula hawashibi, manyama ya kuku, manyama ya ng'ombe, manyama ya nguruwe, wanakula kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, walikuwa wakila na kunywa. Magari yamepaki huko mengi, makanisani hakuna gari hata moja wakati mwingine, na hata akiwepo na yenyewe ni ya shida tu. Sasa wakati tulionao, rafiki zangu wapendwa, Dhambi ya usodoma inafanywa wazi wazi kwenye kumbi za starehe. Wakati huu naongea wazi wazi, watoto wetu tuliokoka wa Kristo, usimwache mtoto awe huru. Watu weupe wako wengi katika nchi hii, wamemwaga sera mbovu ili wampe mtu fedha, lazima wamwingilie kinyume na maumbile. Ndugu zangu, watu wameingiliwa kinyume na maumbile, vijana rundo. Sasa hao ndio na wenyewe wanahakikisha wanaimwaga hiyo roho katika nchi, na imemwagika kweli, iko kila mahali. Hii roho iko kila mkoa, kila mkoa kumejaa, kila mkoa kuna maroho haya. Kama uniamini, kama wewe ni jasiri, tafuta klabu gani ni kubwa lenye watu wengi, alafu nenda usiku kuanzia saa 4, ndipo utakapoona watu wamevaa nusu uchi, lakini watu wanafanya usodoma, wanaosikia usodoma wazi wazi, sio kama wamejificha, wazi wazi. Na wasagaji nao wako rundo, wanafanya sio kwa kujificha. Sisemi Ulaya, hizi habari siongei Ulaya, nasema hapa Tanzania kuna uchafu unaendelea. Nenda kwenye mabaa, kama huamini ni Tomaso, nenda kwenye mabaa ndio utaelewa vitu hivi. Kwa nini? Kwa sababu Sodoma unaonekana ndio kwenda na wakati. Mtu asiyefanya upumbavu wa namna hiyo anaonekana amepitwa na wakati. Kwa hiyo wanawake hawa, majimama hawa wameachana na wanaume wengine bila sababu zozote, ni walevi wa kutupwa, wanalewa pombe, ndizo kazi zao, ndizo kazi zao, ndizo starehe zao. Usione vijana unashangaa kijana amejenga nyumba haraka haraka tu, nyumba imeshapanda, ana nyumba ya pili na nyumba ya tatu. Ukimwangalia mlevi mlevi tu hivi, sio kwamba anakunywa kwa kupenda, anapotezea ili aonekane kwamba anafanya vitu hivi kama vile amelewalewa. Wanaitwa kaptula mkononi. Mungu atusaidie. Walinde watoto wako, mlinde binti yako. Vijana muwe makini, usikubali kwenda mahali popote kwenye mastarehe, kwenye masherehe, sijui ya waimbaji, sijui ya nyimbo za Injili. Waimbaji wa nyimbo za Injili wanawake wengine wengi ni wasagaji. Naongea ukweli, waimbaji wa nyimbo za Injili wengi ni wasagaji, na wanaume wengine hivyo hivyo, ili wawe mastaa, ili wajulikane kila mahali, wanaambiwa fanya hiki kitendo ili upate hela. Na ndio maana unaona wana hela sana, alafu wana kiburi sana. Kwa nini? Kwa sababu hii roho ni kumpinga Mungu. Unapofanya usodoma unampinga Mungu, lakini unakuwa na hela, hela za kukupeleka jehanamu ya moto, na bila kufahamu. Ndio maana utaona vimbunga vingi, ndio maana unaona mafuriko ni mengi. China kwenyewe kuna mafuriko ya kutisha. Hivi ninavyoongea, watu wanapoteza maisha. Urusi yenyewe kuna mafuriko ya kutisha. Nimeona mwenyewe kwa macho, zaidi ya nyumba 15,000 juzi zilikuwa zimezama Urusi. Watu wamepotelezewa na ng'ombe, wamepotelewa na mifugo, wamepotelewa na vitu mbalimbali. Ndugu zangu, nizungumze nini? Hii ni hasira ya Mungu kwamba kwa nini mwanadamu amegeuka kuwa mnyama? Watu wanafanya mapenzi na wanyama, mbwa. Wanyama hao wanafanya mapenzi na mwanadamu. Kwa nini? Yesu alisema kama ilivyokuwa wakati wa Sodoma na Gomora, ndivyo itakavyokuwa Yesu kulinyakua kanisa lake. Wateule tuwe macho. Haleluya! Sasa hivi ndugu zangu Kristo, mnielewe, sio kila mtume na nabii, narudia, sio kila mtume na nabii ameitwa kumtumikia Mungu. Biblia inasema Yesu alitoa wengine kuwa mitume na wengine kwa manabii, lakini mitume hawa wanaotaka masifa sifa hawa, kuonyesha kwamba huduma ya mtume ni kubwa sana, huduma ya nabii ni kubwa sana. Asikudanganye mtu Mtanzania, mtume ni mdogo, nabii ni mdogo kuliko wewe uliyekaa kwenye kiti, kwa sababu Yesu alisema atumikae ni mdogo kwake atumikiwaye. Wewe ndio bosi wangu mimi nimeajiriwa na wewe. Mimi ni mwalimu na huduma ya walimu, mimi ni mwinjilisti.
Unaweza kuona sasa, mimi ni mtumwa wako, wewe umekaa unanisikiliza, ni mtumwa. Sasa usiwasikilize hawa mitume, wanajigamba, wanajiinua, waonekane wao ni mtume, yani kuonyesha mtume ni huduma kubwa. Asikudanganye mtu. Yesu mwenyewe mtume mkuu hakujiinua hivyo, hakuwa mkubwa kiasi hicho. Wanatoa maji, wanatoa mvuto, wanapiga hela watu kweli kweli, hela zenyewe haziwashibishi. Ni waongo, ni matapeli. Kwa sababu gani wanafanya utapeli makanisani? Unafikiri hatujui? Mtu mmoja akanifuata, tukawa tunahubiri mkutano mahali, akanifuata akaniambia, mchungaji, mimi nimekaa na hawa mitume na manabii. Nikamwambia sema. Akasema tulikuwa tunafanya hivi, mimi nilikuwa na mtume. Anasema kwa hiyo anakuja mgeni kanisani kwetu. Akija mgeni, mimi namuuliza, wewe unaitwa nani? Ananiambia jina lake. Unakaa wapi? Na swali gumu ambao analitaka, unafanya kazi gani? Sasa anasema akiniambia na jina lake, sasa mimi naenda kwa mtume, namwambia mtume, nimemwambia yule dada au kaka aje ibada Jumapili, atakuja Jumapili. Anaambia sawa. Jina lake ni fulani, anaambia sawa. Sasa yule mpokeaji yule anakaa mlangoni, anamwangalia, anakuja amevaa blouse ya kijani, skati nyekundu, anaingia. Jina lake si alishampa mwenyewe juzi alipokuja, na akasema utaonana na mtume Jumapili. Sasa anasema kwa hiyo akishaingia tayari nimeshammaki, naandika amevaa nguo fulani na sketi fulani. Kwa hiyo anaenda kwa mtume. Mtume yule mtu amefika, anaitwa jina lake fulani, amevaa blouse fulani na sketi fulani, na matatizo yake ameniambia ana matatizo, wamefarakana na mume wake. Kwa hiyo Jumapili ikifika, mtume akisimama, sasa amemwambia amekaa upande fulani, anamwambia kabisa kama wako 5, 6, 7, anasema tulikuwa tunawadanganya hivi. Kwa hiyo mtume akisimama tu anasema ndio, natabiri yuko mwanamke mmoja amekaa hapa kama alivyoambiwa na yule mtumishi wake, amekaa upande huu. Sasa amemuona tayari na jina namjua, na jina lake kama naitwa Neema, limeanzia na N, limeanzia na N, alafu najifanya likapasakatapakata. Msidanganyike, makelele ya mbuzi twayo. Lipatapatapatapata. Amevaa blausi ya kijani, ameambiwa na yule mtume wake, mtumwa wake yule, na sketi nyekundu. Sasa ukisikia wewe unatajwa alafu anaitwa mtume, anasema kwa hiyo yule msikilizaji, yule mgeni anapata pressure ndani ya moyo wake, anaona ni Mungu kabisa, anaweza kwanza kulia, nabii ameniona. Tena anasema kabisa ameachana na mume wake, lakini Mungu leo anakwenda kumponya. Anasema kwa hiyo, nimalizie hadithi, anasema kwa hiyo mtume anasema baadaye unione. Akienda kumuona yule mtume, anamwambia tutakuja nyumbani kwako. Basi tunapanga safari tunaenda na mtume nyumbani kwa huyo mlengwa. Si ametuambia na biashara gani, ana mtaji au ni mfanyakazi wa wapi? Anasema kwa hiyo tunaenda na mtume, tunashika chura, tunafunga chura, tunafunga na kitambaa cheusi, tunakifunga na kamba za zamani, alafu tunaenda kumwombea yule. Sasa amesema mume wake wameachana, anasema tunaangalia sehemu nyeti. Wakati tunaomba au kwenye kitanda au kwenye eneo ambalo nyuma ya friji, anasema lile lichura analitupa huko pa, alafu anaendelea lika pata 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 pa, yuko Mungu hapa. Anasema tunazunguka nyumba nzima. Baadaye anasema sasa mtume anasema pale aliporusha lile lichura, chura si unajua ukimfunga anapumua hivi, unanisikia au nisikii? Anasema kwa hiyo baadaye wanaenda pale, anasema mtume sasa, pepo liko hapa, pepo liko hapa. Ananyosha pale, sikalitupa mwenyewe lichura lile. Anamwambia mwanamke anayekuroga huyo hapa, huyo hapa, huyo hapa. Anaenda kambali, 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 anachukua ni mtu ameweka mwenyewe, kumbe analivuta namna hiyo. Anaambia unaona, unaona ilizi hapa, hili ndio jini lako, hili ndio jini lako, unaona linapumua. Sasa hatutalichomea hapa, tutalichomea kanisani. Tafuta sadaka, andaa sadaka 500,000, anajua una uwezo nayo. Kama huna kakope, inabidi ukakope. Ukifika kanisani ananiambia tutachomaje chura wetu wakati wa biashara huyu? Tunachukua hizo hela za huyo mama, tunagawana kama tuko 5 6, tunagawana hiyo hela, biashara inaendelea. Wiki lingine wajinga ndio waliwao. Tunaenenda kwa imani, si kwa kuona. Haleluya!
Enenda kwa imani, si mpaka utabiriwe, si mpaka uone miujiza, si mpaka uone ishara na maajabu. Hizi ni siku za mwisho. Wengi hao ni wachafu, mitume hao wengi, manabii hao ni machafu, wanapiga madini roho za watu, hawana habari na roho yako, wana habari na pesa yako. Watakupigia kelele, hey, maombezi yanaendelea kwenye redio, tuma pesa sasa, tuma pesa nikukomboe, tuma pesa, achana nao, wameshakosa kazi za kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Ili tumalize somo letu ndugu zangu, baada ya kujua kwa nini mto Frati umekauka, nimekwambia tuko siku za mwisho. Ndio maana matendo machafu yanaendelea kutokea, na ndio maana vimbunga vinaendelea, ndio maana mafuriko yanaendelea hata hapa kwetu Tanzania. Watu wamekufa zaidi ya 150, Kilimanjaro watu wamekufa, Arusha watu wamekufa, maeneo mbalimbali, Dar es Salaam watu wamekufa, kila eneo kuna mafuriko. Maanake tunafika mwisho wa dunia. Kitu gani kinakwenda kufanyika? Parapanda ya Mungu inakwenda kulia. Tusome andiko, labda litakuwa andiko langu, angalie pale kama muda utaniruhusu. Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza 15, Wakorintho wa kwanza 15, muda unakimbia sana, nilijua nitamaliza haraka, lakini muda nao unakimbia. Wakorintho wa kwanza 15, angalia Biblia inasema mstari ule wa 52, anasema angalieni 51, angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Nisikilize, muda mfupi ujao parapanda italia. Ukiona watoto wote wameondoka nyumbani kwako, ujue parapanda imekwisha kulia. Sasa unatakiwa kuokoka, mpendo wangu. Yesu anarudi. Baada ya parapanda kulia, kanisa likinyakuliwa, ndipo hayo yote mengine yatafuata. Lakini vita, nimeshakwambia, vimeshaanza kati ya Urusi na Ukraine, maanake ni Marekani pamoja na NATO, na vita hivi vitaendelea, vitaendelea, vitaendelea mpaka kufika katika wakati huo niliyokutabiria. Huu ni wakati wa kuokoka. Kuna neno nataka nilivunje leo. Watu tulikuwa tumejifunza kwamba unyakuo utakuja kwa asili, yaani hakuna mtu atakayefahamu. Ndugu zangu, Biblia iko wazi kabisa. Unyakuo, wale waliomwamini Yesu, wale waliookoka, wale waliomkubali Yesu watasikia, watafahamu, wataelewa Yesu analinyakua kanisa kesho. Nisikilize nikwambie ninapomalizia, wale waliookoka watajua. Sikiliza, wale ambao hawajaokoka ndio ambao hawatajua unyakuo ni lini. Sisi tuliookoka tutajua Yesu anakuja kulinyakua kesho kanisa au kesho kutwa. Elia alijua kwamba anapaa. Nuhu alijua bado siku 40, mwisho akaambia bado siku 7, na sisi watakatifu tutajua. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mwajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama mwivi, kama vile mwivi ajavyo usiku. Kwa watu wasiookoka itakuja kama mwizi. Angalia mstari wa 4, mstari wa 4. Bali ninyi ndugu, hammo gizani hata siku ile iwapate kama mwivi. Watu waliookoka tutaambiwa kwamba ndugu yangu, kaa tayari, mwezi huu, mwezi ujao Yesu anakuja. Utaambiwa kivipi? Kwa sababu Yesu alikwisha kutufunulia kupitia Yohana. Angalia katika Ufunuo wa Yohana mlango ule wa 22 mstari wa 10 mpaka 17. Ufunuo wa Yohana, nasoma haraka, mlango wa 22 mstari wa 10 mpaka 17. Akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Neno usiatie muhuri maanake usiafunge. Waambie watu, awaambie watu habari gani? Awaambie watu kwamba Yesu siku ya kuja atawaambia wale walio tayari, wale waliookoka. Lakini Danieli yeye aliambiwa habari za kunyakuliwa miaka ile ile, aliambiwa habari za kunyakuliwa. Lakini Danieli aliambiwa yafunge, tia muhuri maneno haya. Kwa hiyo mpaka Yesu anakuja, habari za kunyakuliwa na yeye alikuwa anasema sijui, ila Mungu peke yake ndiye anayejua, kwa sababu na yeye alikuwa ndani ya agano la kale, agano lile lile Danieli, ambalo Danieli aliambiwa kwamba funga maneno haya. Hebu tuangalie katika Danieli mlango wa 12.
Danieli mlango wa 12. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Angalia katika Danieli mlango wa 12. Mimi najua kuna watu wananielewa. Mstari wa kwanza mpaka wa 4. Wakati huo Mikaeli atasimama jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu ulipoanza kuwapo taifa hata wakati huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja ataonekana ameandaliwa katika kitabu kile. Tena wengi wa hao waliolala, sikiliza mstari wa pili. Tena wengi wa hao waliolala. Danieli anaambiwa unyakuo, lakini anaambiwa ufiche, usiwaambie tena. Wengi wa hao waliolala katika mavumbi ya nchi wataamka. Baada ya parapanda, si unakumbuka? Wengine wapate uzima wa milele na wengine aibu na kudharauliwa. Na kudharauliwa milele. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele. Lakini wewe Danieli, yafunge maneno haya. Manake tia muhuri yasiwe wazi. Yesu amekuja ndani ya Agano la Kale. Yesu alipofufuka mambo yalishabadilika. Ni mambo mengine amefufuka, anamtokea Yohana, anamwambia Yohana usiatie, Danieli yatie muhuri, lakini Yohana yafungue, waambie sisi hatuko gizani hata haya yaje. Kwa hiyo waliookoka tutajua Yesu anakuja. Haleluya. Walio ndani ya Yesu tutajua Yesu anakuja. Haleluya. Na ninahubiri kwa ujasiri kwamba Yesu anarudi, kaa tayari. Unapoona walokole wengi wanarudi nyuma, wanaiacha imani, hawampendi Yesu, wanaipenda dunia, jua Yesu anarudi kwa jina la Bwana. Unapoona usodoma uko kila kona, yani usodoma, ninaposema usodoma unanijua, unajua ni kitu gani. Usagaji uko kila kona, jua Yesu anarudi, Yesu anakuja. Siku ya unyakuo Elia aliifahamu, hata Elisha alifahamu, aliambiwa bwana wako ataondoka. Rutu alifahamu, aliambiwa leo hii tunaondoka, na wewe mlokole utajua siku ya kuondoka. Wewe unatakiwa ufanye nini, mtu ambaye hujaokoka bado? Wewe ambaye uliokoka, endelea mbele kwa jina la Yesu. Vumilia majaribu kwa jina la Yesu. Wakati huu hali ya fedha ni ngumu. Mpinga Kristo anamtafuta mlokole, anamtafuta mlokole amfunge. Walokole, kaza buti, kaza buti, ungeshangilia. Kaza buti warokole, kaza buti wapendwa wangu, Yesu anarudi. Kuna hali mbaya ya uchumi, hakuna fedha, unaweza kukosa pesa ya chakula. Kazana. Wakati huu una mume wako alikuwa mpole zamani, mlikuwa mnakaa vizuri, lakini alikuwa hajaokoka. Kwa sababu kanisa linaenda kunyakuliwa, utakuta mwanaume amegeuka kama shetani, anakwambia usiende lile kanisa, sipendi uende lile kanisa, hebu kaa nyumbani hapa, napenda uniliwaze, usiende kanisani. Warokole muwe macho, kimbia ibadani, nenda ibadani, kasali. Walokole, vumilia mabaya. Kuna mabaya mengi kwa watu waliokoka wakati huu. Ukose nauli ya kwenda kanisani, ukose pesa ya chakula, ukose pesa ya kulipa kodi, ukose mahitaji mbalimbali. Vumilia kwa jina la Yesu. Walokole, tuna vita sasa hivi. Unakuta kanisani watu hawaji. Kwa nini? Wamevutwa na wao wapendwa, wamevutwa kwenye dunia, kwa sababu dunia ni tamu na ina utamu wake. Walokole wengi wanavutwa, hawataki kuendelea na Yesu. Watatukumbuka kwa jina la Yesu, watatukumbuka kwa jina la Bwana. Anakuja na mawingu, haleluya. Anakuja Bwana wetu, atakaa pale juu. Yesu parapanda, wakati malaika wanaipiga, yeye atakaa pale mawinguni juu sana. Halafu wakati parapanda inalia, sisi kwa sababu tumekwisha kujua tayari, tutamuona Baba yetu Bwana wetu Yesu Kristo akisema njoo. Atanyosha mikono yake kuelekea chini, atasema njoo. Mtu mwenye uso mzuri anameremeta kama jua, mtu mwenye macho mazuri anakwambia njoo, panda mwanangu. Hiyo siku haiko mbali, muda mfupi ujao tunaondoka. Hakuna siku sijaiwazia siku ya kuondoka. Mimi namwaza Yesu wakati wote, naiwaza mbingu iko ikoje. Nataka nikaona yale maua yanainama na kuinuka yenyewe. Nataka nikaone vile vinanda vinajipiga vyenyewe. Haleluya! Nataka nikaone ile barabara ambayo ni mfano wa kioo safi. Tunaenda ndugu zangu, tunaenda kwa jina la Yesu, tunaenda nyumbani. Haleluya! Wangapi wako tayari kwenda nyumbani? Wangapi wako tayari kwenda mbinguni?
Kanisa linaenda kunyakuliwa, kanisa linaenda kunyakuliwa. Kama mwezi wa 11 hekalu linatakiwa liwe tayari. Wateule tuwe macho, hubiri Injili wewe mtu uliokoka, waambie watu twendeni kanisani. Anakuja, anakuja mwana wa Mungu. Parapanda italia, ndugu zangu, ikisha kulia parapanda, watoto wote ambao hawana dhambi, hawajaijua dhambi, wote wataondoka, tutaondoka nao. Walokole wote tutaondoka kwa jina la Yesu. Tunaenda zetu, bye bye, bye bye, bye bye. Walokole wakati nendeni kawaambieni watu mitaani na barabarani, waambie watu waokoke, waambie Yesu anarudi, waambie Yesu anakuita, waambieni watu ukweli, Yesu anakuja kuwachukua wateule wake. Usiogope. Ukiona umeokoka alafu unaona haya kumtaja Yesu, kuambia watu kanisa linaondoka, wewe bado una matatizo, wewe bado hujaokoka. Kama ni kuokoka, hujatakaswa. Endelea kuomba utakaso kwa Mungu, Mungu akutakase. Endelea kuomba utakaso kwa Mungu akutakase. Haleluya. Endelea kuomba utakaso, Mungu akutakase. Haleluya. Naongea na wewe ambaye hujaokoka, unasikiliza Rungwe FM Radio 102.5. Naongea na wewe pale Makete ulipokaa, pale Tukuyu ulipokaa. Naongea na wewe pale Kyela, pale Mbeya mjini, unasikiliza mahubiri haya. Yesu anarudi upesi, na wewe hujaokoka bado, unavutwa na tamaa za dunia, unavutwa na anasa. Sikiliza, hii ni saa ya kutubu. Tubu dhambi kabisa. Usitake ni kuongoze sala ya toba, jiongoze mwenyewe, mlilie Mungu, au nenda kanisa lote linalohubiri wokovu, kamwambie mchungaji, nimesikiliza mahubiri makali yenye moto, mto Frati umekauka, watakatifu wanaondoka kwenda mbinguni, vita vinakuja. Nenda kaombe mchungaji akuombee, akuombee sala ya toba. Mwisho mwambie mchungaji akubatize ubatizo wa maji mengi. Tuambie watu ukweli mnapoenda kuhubiri Injili, waambie wabatizwe ubatizo wa maji tele. Mwisho mwambie akuombee ujazo wa Roho Mtakatifu. Tuonane tena wiki lijalo, wakati kama huu, majira kama haya, mahali hapa hapa, kituo ni hiki hiki, Rungwe FM Radio 102.5. Karibu sana msikilizaji wangu, Isaya Kapagi TV. Nitafurahi ukinipigia simu, najua namba zangu unazo. Bye bye.